Anatuadhibu watu wa Simba kwamba mimi na uwezo mkubwa kuliko hawa ambao mliowachukua. Kwa hiyo
Kwa upande wa Young Africans goli 3-1 dhidi ya Namungo. Hatimaye amekaza akakaza akakaza tena akakaza, mwishowe akaachia chuma tatu. Nimemshuhudia Allan Okello Starboy anaondoka na tuzo ya man of the match. Unasemaje?
Anastahili Okello anastahili zaidi ya kuwa mchezaji bora, na ikiwezekana mimi namwombea sana Allan Okello aendelee kuwa hivyo hivyo, kwa sababu ni kijana mdogo sana na kijana ambaye mwenye uwezo mkubwa, ana akili nyingi, ana maarifa mengi, na pia mguu wake una asmaku upigaji na pia namna uchukuaji wa mpira. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao mimi nawapongeza sana katika klabu ya Yanga Africa ni Emmanuel Okello. Okello tokea kabla hajaja Yanga nilijua kwamba ni kiongoni mwa kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana. Simba sisi kwamba tuliteleza tukamwacha, lakini mwisho wa siku Okello anakuja kutuadhibu, maana anatuadhibu watu wa Simba kwamba mimi na uwezo mkubwa kuliko hawa ambao mliowachukua. Kwa hiyo sina cha kusema zaidi ya kumpongeza Okello. Amefanya vizuri, lakini niangalia mchezo ni mzuri, lakini ningestaajabu kama Namungo eti angeweza kumsimamisha Yanga Africa. Yaani ningestaajabu kweli kweli kama Namungo angeweza kumsimamisha Yanga Africa kwa ubora wake, kwa udhaifu wake, miongoni mwa timu ambayo ni mbovu sasa hivi nchi hii, ukimwondoa KMC sawa, anayefuata ni Namungo. Si Namungo amecheza mechi 14 mechi zote na hii mechi ya 15 maana yake sawa, hajapata matokeo ya pointi tatu. Kwa hiyo ni timu ambayo kwamba walistahili kupigwa sio goli tatu, walipaswa wapigwe hata goli tano kutokana na udhaifu na uozo na ubovu ambao Namungo aliokuwa nao. Kwa hiyo mimi sioni kwa Yanga Afrika kwamba yeye akajisifu sana, ila Yanga sasa hivi inaamuliwa na mchezaji mmoja tu kila mechi, Emmanuel Okello. Kiuhalisia Okello, mechi yoyote Okello kama hayuko katika performance nzuri, hiyo mechi lazima Yanga Afrika yaani waangukie pua. Na unajua kusema mechi yoyote ile Emmanuel Okello akiwa katika performance mbovu, na Yanga Afrika lazima ataangukia pua. Hata mechi ya Dodoma Emmanuel Okello alikuwa yuko chini ya kiwango chake, sawa, hakufanya vizuri na ndio maana Yanga akafungwa. Kwa hiyo Okello sasa hivi ndio anaibeba Yanga Afrika. Nembo ya Yanga sasa hivi ipo kwa Emmanuel Okello, sio kwa Pacome Zouzoua tena. Maskini.
Kuna mazungumzo na tatalila zilikuwa nyingi kuhusishwa kwa Allan Okello pamoja na Clatous Chota Chama. Jana tumeshuhudia Triple C akikosa mkwaju wa penalti.
Sasa sijajua mazungumzo ya aina gani, lakini kwamba tukizungumzia kimpira
Mmoja wao yu zaidi ya mwenzie. Wewe unaamini ni nani yu zaidi ya mwenzie?
Sasa ni makosa makubwa sana kumzungumzia ni giant wa mpira ambaye kwamba age yake ni kubwa, mtu ana miaka takriban 40 kasoro, amecheza mpira takriban ya misimu takriban 15. Emmanuel Okello ndio kwanza Tanzania anaingia msimu huu, na sio msimu, kaingia dirisha dogo. Ni kijana mdogo handsome ambaye ana udogo wake na pia na uwezo mkubwa wa mpira. Ukimfananisha Clatous Chama na Emmanuel Okello, huyo sio Alan, huyo mtu lazima achunguzwe kiakili. Okello ukimfananisha na Chama achunguzwe kiakili. Okello ni dhahabu ambayo inayechipuka. Okello ni dhahabu inayechipuka. Sawa, watu wengi wanamwangalia nani Okello, lakini ukiniambia Chama sasa hivi yeye hata mkataba ukimpa unampa mkataba mwaka mmoja, huwezi kumpa tofauti mwaka mmoja. Sawa, pamoja na ubora wake, lakini sasa Chama anakuwa bora zaidi pale anapozidi kuzeeka zaidi. Maana yake nini? Ukimfanishia Chama na Okello, mimi kiukweli tunamkosea Chama na pia tunamkosea Okello. Mimi Okello kwangu ni saluti,
Okello kwako
kwangu Okello ni saluti kwa haya anayofanya Okello.
kwa namna
Baba, mimi nachoka.
Kwa namna unavyotazama msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kila kukicha, unadhani na unaiona kabisa nani yu bingwa msimu huu 2025?
Sasa ni kwenye swala la ubingwa ni bado hakuna mtu ambaye anafahamika kati ya Yanga au Simba anaweza kuwa bingwa nani. Pamoja Yanga yuko juu kwa pointi hizi mbili. Ukiangalia performance ya Yanga na pia na ubora wa ligi, ubora wa timu ambazo kutana nazo, hatuwezi kusema kwamba timu fulani kwa bingwa, ila tukiangalia timu ambayo inaweza kuwa ubingwa sawa ni Simba Sports Club, timu ambayo inaweza kuwa bingwa na itakuwa bingwa, hii inazungumza, lakini naamini Yanga Africa yeye naamini ndio bingwa, lakini pointi zake mbili kwa Simba hazimsumbui kwa sababu Yanga Africa msimu huu hana ubora, bali anashinda matokeo tu.
Simba na Young Africans, kwa namna unavyotazama, yule mwenye kikosi bora zaidi ni nani hasa?
Simba Sports Club.
Kwa nini unasema hivyo?
Performance, uwezo wa wachezaji, muunganiko wa wachezaji, Yaani ubora wa wachezaji wanaoonyesha Simba ni Simba wana kikosi bora, kwa sababu na ndani ya michezo mitano wanacheza ubora ule ule. Yaani wewe sasa hivi hapo ukiwekewa ukiambiwa kwamba kati ya Simba na Yanga ipi timu ambayo iko bora, ukisema Yanga wewe unatakiwa upelekwe Mirembe ukapimwe akili,